Washiriki kwa maonyesho haya ya miaka 50 tangu NBAA kuanzishwa, mamlaka za serikali, TRA, TIRA, BRELA, shirika la posta, vyuo vikuu vilivyoshiriki na vyuo vingine, taasisi mbalimbali ambazo zinashiriki katika maonyesho haya, makampuni ya ukaguzi na kutoa ushauri na vile vile uhasibu, NBAA Secretariat, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatuwezesha kukutana leo na kuendelea na maonyesho yetu na kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zimefanyika. Nawashukuru washiriki wote kwa kujitolea na kuja kwenu kushirikiana nasi katika maonyesho haya ya miaka 50 ya NBAA. NBAA ilianzishwa mwaka 72 na mwaka huu ni mwaka 2022, hivyo ni miaka 50 toka imeanzishwa. NBAA imefanya kazi kubwa ya kusajili wanachama ambao sasa hivi wanafikia 26,000 katika sehemu mbalimbali kwenye CPA na wale ambao hawana CPA. NBAA imeweza kutoa diploma au astashahada kwenye International Public Sector Accounting Standards na vile vile katika astashahada au certificate za viwango hivyo. NBAA imekuwa ikitoa semina endelevu kwa wanachama wake kuhakikisha kwamba hawapitwi na muda, kwa sababu unaposoma zamani unabidi uendeleze, kuna mabadiliko mengi. NBAA vile vile imeweza kutoa ushirikiano au kuwa na ushirikiano na mashirika mbalimbali ya nje na ya ndani. Kwa mfano, NBAA ni mwanachama hai wa shirikisho la wahasibu duniani, International Federation of Accountants, ambayo ni shirikisho la wahasibu duniani toka mwaka 86. Vile vile NBAA ni mwanachama hai wa shirikisho la wahasibu wa Afrika PAFA kuanzia mwaka 2011. Na kwa upande wa Afrika Mashariki tumekuwa na ushirikiano na wenzetu wa nchi za Afrika Mashariki na tumekuwa na makubaliano mbalimbali ili watu wetu wakafanya kazi nchi za Afrika Mashariki na wale wa Afrika Mashariki wafanye kazi Tanzania, na tumefanya hivyo na tunaendelea vizuri sana. Na vile vile kwa upande wa sekta ya umma tumefanya vizuri zaidi kuliko nchi nyingi katika Afrika. NBAA katika nchi zote za Afrika ni kati ya nchi mbili bora kwenye masuala ya uhasibu, kutokana na jarida ambalo lilitolewa mwaka jana mwezi Juni mwaka 2021 na shirikisho la wahasibu duniani. Katika nchi za Afrika NBAA ilichukua namba pamoja na Nigeria, na tumeendelea kufanya vile, na ndiyo maana hata wenzetu sehemu mbalimbali wanatutambua kwenye hilo, na tumepata vile vile kazi ya kufundisha serikali katika serikali ya Msumbiji. Tuna mkataba wa miaka 5 ambao Watanzania watakuwa na Msumbiji kwenda kufundisha masuala ya udhibiti wa fedha katika sekta ya umma au public financial management, management ya fedha katika shirika ya umma. Na vile vile kwa upande wa TEHAMA, na nimeona kuna washiriki hapa wanaisha TEHAMA, NBAA inatambulika kwamba shughuli zake zote ziko kwenye TEHAMA, tunatumia teknolojia shughuli zake zote, kasoro shughuli moja tu ya usimamizi wa mitihani, yenyewe inafanyiwa kazi Lakini imekuwa na changamoto kubwa kidogo, na changamoto yenyewe ni kwamba usimamizi wa mitihani, ukitunga mtihani kwenye mtandao, kusimamia kwa nchi za kwetu kidogo kuna usumbufu au changamoto kwa sababu ile mashine au software ambayo inatumika katika usimamizi inataka anayefanya mtihani atulie, asipepese macho huku na huku, au kama bahati mbaya itatokea mtu atamshika akageuza macho, basi anafutiwa mtihani, ambayo tunadhani kwa nchi zetu utamaduni wetu unatukataza. Mtu akijua niko nyumbani kwangu atataka kunigongea hodi, nikifungua mlango mtihani umefutwa. Lakini kwa wenzetu wako tofauti, wakiwasha taa nyekundu mtu uingie chumbani kwa mtu. Ndio changamoto ambayo inatupata. Lakini tunashukuru tumefanya mengi. Tumeweza vile vile kukagua makampuni ya ukaguzi ambayo kwa sasa hivi yako 402 na makampuni ya kihasibu yako 48. Na vile vile tumekuwa na wanafunzi ambao wakiongezeka wanakaribia sasa kufika 7,000 kwa kila muda watafanya mitihani. Mitihani yetu hufanyika, zile session kubwa ni mara mbili kwa mwaka, mwezi Novemba na mwezi Mei, na tuna session za kati, lakini zile za Mei na Novemba ndio kubwa zenye watu 7,000. NBAA vile vile imeweza kuishauri serikali katika masuala ya kodi mbalimbali katika maboresho na au kuongeza wigo wa kodi au kupunguza kodi ambazo zinakuwa chefuchefu au zinaharibu jamii. Tumekuwa tukifanya vile na tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau wetu wa nje na ndani kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa na maendeleo katika fani hii ya uhasibu, fedha na zile huduma ambazo zinafanana na hizo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote kwenye maonyesho yetu ambayo yatakuwa kwa siku tatu kuanzia leo mpaka tarehe 12. Na leo katika taratibu zetu kati za uhasibu duniani, tarehe 10 mwezi wa 11 inakuwa ni sikukuu ya wahasibu duniani. Kwa maana hiyo, leo jioni kutakuwa na chakula cha jioni kwa wale ambao wamechangia mchango huo. Chakula kitafanyika katika hoteli ya Rotana Johari pale karibu mjini Dar es Salaam, karibu na ofisi za meli za kwenda Zanzibar, opposite zinapitazamana. Na vile vile kutakuwa na zaidi ya maonyesho, kutakuwa na Jumamosi tarehe 12 kutakuwa na matembezi ambayo yataanzia hapa hapa saa 12 asubuhi. Tutatembea umbali wa kilomita 5 na kurudi mnamo kwenye saa 3, na baadaye tutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuja kufunga na vile vile kutoa zawadi mbalimbali kwa washindi, ikiwa pamoja na vitabu vya wahasibu kwa shule za sekondari za umma. Na zaidi ya hayo kutakuwa na mashindano mbalimbali ambayo yanafanyika katika viwanja vya Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC pale Mikocheni kuanzia tarehe 13. Tunawashukuru washiriki wote ambao wamejitokeza na wengine wako tunaona kwenye maonyesho haya kama TRA, nimeona ENY na University of Dar es Salaam na Zanzibar, vyo watu mbalimbali tunawashukuru sana. Na kilele cha sherehe yetu itakuwa tarehe 30 Novemba 2022 kule katika viwanja vya kituo cha wahasibu Bunju ABC, kama lile banda lao ambalo moja liko hapa walivyoonyesha. Napenda kuchukua nafasi hii washukuru sana waliojitokeza na waandazi wote kwa kufanikisha yote haya, na tunawatakia mafanikio na vile vile maendeleo katika nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Asante.